Utapigiwa simu unatetemeka. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu amesema, ninakuombea kitu kwa mfalme na kitafanyika. Haleluya, haleluya. Nani anaamini hivi inawezekana hata leo? Nyie msio mnapunjika. Kuna wenzenu wamejua hiyo siri, wanasema mimi nakwambia, si umesikia Evarist amenishirikisha step kwa step changamoto. Anasema sasa jamaa ameazimia ananing'oa. Nikamwambia atang'oka mwenyewe na utaendelea. Na hii hapo. Kwanza hata hajaniambia, ndio leo anaambia tayari ameng'oka. Hajawahi kuniambia, atakuja ofisini labda anieleze vizuri. Yaani katika watumishi wa Mungu kuna baraka zetu zote ili mradi tukiamini. Ila usipoamini baki tu wala usije, kwa sababu utakuwa ni nani? Unajua hata masangoma usipoliamini, utasema wewe mzee unanuka kikwapa, huwezi kufanya kitu. Lakini kuna wajinga wengine wanaenda wanasema ila sangoma amenitendea makozi, kazi imefunguka. Si wajinga, usishangae. Ndio wajinga na linafanikiwa. Ni shetani, shetani hivyo. Hebu amini katika Mungu anayefanya kazi katika watumishi wa Mungu. Sasa huyu mzee hata mimi nilipokuwa nasoma nacheka nikasema hii imani ni kubwa. Yaani anataja item za ajabu. Akasema basi. Kama ngoja. Mstari wa ngapi? Wa 10 na sio wa 12? Wa 13. Sema naye sasa. Yule mwanamke nilikuwa nataka hapo uone sasa. Mwanamke sasa si tulijua ana mahitaji. Yule mwanamke akamjibu akasemaje? Mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Katika item ulizopanga sihitaji. Cheo ninacho. Yaani kuna watu wengine ni vichwa. Mnasema tufunge, anasema nifunge labda niombe nini? Kama fedha ninazo mpaka za kigeni, euro ipo, dola ipo, na hela gani, paundi ipo, na hizi za kwetu za mnaita za madafu, hizo ndio hata hazihesabiki. Afya sina shida. Nina daktari wangu ananiangalia kila wiki mara mbili. Yaani unaeleza kitu mpaka unasema basi sasa nakutakia amani ya Bwana. Maana kila kitu unayo sasa. Ndio huyu mama kwa wakati wake kwa kweli alikuwa na kila kitu. Usiogope, kuna watu wanafanikiwa. Na ukiangalia siri ya kufanikiwa kwa huyu mama ni roho njema alionayo. Ni roho njema. Unajua kuna watu wengine wanafikiri kwamba kila aliyefanikiwa ametumia tu njia isiyo halali. Sio kweli. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa wana mioyo mizuri. Haleluya, haleluya. Unasikia hapa wandugu wanatetewa, wanafanyiwa mambo. Mbise hapa, Mbise siku hizi anataka kusahau. Mbise tangu nimehamia Arusha, kila mwaka alikuwa anatupiga suti. Mzee umefanikiwa unataka kusahau zile suti tunazisubiri. Alikuwa anatupiga na tena alikuwa hata hatupi sisi tu wa FPCT. Yaani wachungaji wote wazee ambao walikuwa, yaani kuna watu wanaomba baba msaidie Mbise, karibu Krismasi na karibia. Na kweli anasambaza. Sasa kama unawasambazia watu 20 30 suti, utakosa ya kwako kweli? Labda sio Mungu, lazima atafanya. Kila mtu ukiona anafanikiwa ana moyo mzuri. Huyu mama ukweli alikuwa na moyo mzuri. Alipopangiwa listi na alipangiwa, nabii alijua kati ya hizi lazima ataingia. Wapi? Mama akamwambia mzee, hiyo nendeni salama, nyie laleni, nendeni, mimi sihitaji kitu, ni cheo ninacho, wafalme wananifahamu, hawawezi kuja huku bila kupitia kwangu. Yaani pesa ninayo, ndio maana nimekujengea chumba kipya mzee. Yaani nendeni salama. Mahitaji yakafanya nini? Yakaisha. Hebu tusome tena. Inanifurahisha hii habari. Lakini Bwana ametangulia kutuwekea kitu kilicho bora zaidi. Si useme amena. Akasema inakaa. Akasema basi atendewe nini? Gehazi, nina hakika Gehazi, hii sio yeye. Ni Bwana ameweka ndani. Gehazi akasema hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Ala. Hii nayo inatutia moyo. Mungu asifiwe sana. Sisi tukiwa wachungaji, hakuna mshirika ambaye hatahitaji Mungu wetu. Hata Anajifanya, anajidanganya. Kumbe mama pamoja na cheo, pamoja na mapesa, alikuwa hajafanya nini? Hajazaa mtoto, na sio mgonjwa, mzima. Na bahati mbaya nyingine, mume wake ni mzee. Maanake at any time baba anaweza fanya nini? Kukata moto. Anaenda mbinguni, hamna shida. Sasa kumbuka, mama ni mwenye cheo na nahisi anakuwa na sura nzuri. Hivi Mshunami anaweza kuwa na sura mbaya kweli? Unajua hata ukiwa sura mbaya, ukiwa na cheo, ukiwa na pesa, ukiwa na maisha safi, watu wanaona mama beautiful kama huyo hajawahi kutokea. Ole wako uwe beautiful alafu ukaishi maisha ya ukapuku. Watu wanasema huyu ni paka au ni kitu gani? Haieleweki. Kwa hiyo huyu mama alikuwa na vyote, mimi naamini. Lakini huwezi kuwa na vyote baba au mama. Unaweza ukaolewa na mzee ambaye anaweza kukata moto. Tusimcheke mama, ni ukweli. Mzee huyu anaweza kukata nini? Moto saa yoyote. Na akifa huyu mama atabaki mjane pamoja na pesa zote. Kasema huyu hana mtoto na mzee ameshazeeka, tunafanyaje? Elisha, sorry, majina haya yanafanana, samahani. Elisha akafanya nini? Hebu soma, weka hapo. Akamwambia kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, nani akasimama? Akasimama mlangoni. Endelea. Akasema, akasimama mlangoni ni nani? Ni Elisha. Mzee alikuwa amekaa tu kwenye kiti alichotengenezwa au kitanda na godoro safi safi. Najua dogo alikuwa analala chini. Huwezi ukandamiza mzee. Eti mnafikiri Gehazi alikuwa analala na mzee? Hapana, lazima alale chini au kwenye sofa. Msio nakandamiza wazee hata kama mnatembea nao. Naona hiyo nisiwahubiri, nitawahubiri hawa jamaa leo wanatembea. Msikandamize wazee. Msije tumekaribishwa wote. Hapana, amekaribishwa Elisha. Hiyo nitawahubiri wachungaji. Maana wao wananisikiliza, wasije wakanibana. Amekaribishwa mimi Ayubu Munnah ndio amekaribishwa, usimbane. Kwa hiyo mzee akasimama, akaenda akamwambiaje? Panapo wakati huu mwakani. Wow, haleluya. Na nataka niseme ndugu zangu, kuna mtu hapa Bwana anamwambia panapo tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwaka upi? 27, si ndio mwakani? Usisahau tumeshaingia. Nini kitafanyika? Utamkumbatia mwana. Yaani inatosha, huyu mama anataka kuchanganya muziki hapa. Lakini utamkumbatia nini? Mwana. Maana yake kutoka Januari una miezi 9. Ukishika mimba mwezi huu mpaka miezi 9 pale Septemba utakuwa umepata nini? Mwishoni. Wakati wa Krismasi mtoto wako atakuwa na miezi karibu 3. Na tarehe 1, natabiri hapa, naomba uamini. Na tarehe 1, na tarehe 1 utakuwa umeshika mtoto wako mkononi. Haleluya, haleluya. Jamani, mimi siongelei mtoto tu wa kunyonyesha, hata hiyo pia inawezekana. Lakini kuna jambo Bwana amekuandalia jema. Kunalo neno amekuandalia jema. Na kwa mujibu wa neno la mwaka huu, kuna jambo lililo bora ambalo Bwana amekuandalia. Hata kama hujui, naomba ukubali. Haleluya, haleluya. Mungu hasemi uongo. Huyu mama naye akafanya makosa fulani kidogo hapa, akasema la Bwana, maana huyu mama ni msomi na ana pesa na ana uwezo mkubwa, ametumia madaktari wote, wamepima, wamempima na mzee, wamesema hata mzee anaweza kupata mtoto, lakini hatujui jambo gani limetokea. Kumbe kuna jambo lingine linakwama, ili ujenge chumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ili uone Mungu anavyofanya. Uweke nafasi. Kujenga chumba maana yake weka nafasi. Na watumishi wa Mungu hawa wameongea vizuri sana.
Hosea, asante kwa kufupisha. Walipokuja walisema hivi, tumehangaika njia zote, sisi tumesema hivi, twende kwa mtumishi wa Mungu na tukitoka hapo majibu yetu yatakuwa yamepatikana. Nikasema hii ndiyo mitihani ya kuwa mtumishi. Sasa ukijifanya mtumishi unaletewa hitaji. Watu miaka 8 wamehangaika peke yao, imefanya nini? Wanasema lakini tukija kwako kesi inafanya nini? Ningekuwa ni mtapeli kama watumishi wengine, ningesema hivi kwamba mnisikilize maneno yangu lakini matendo yangu msinifuate, na mimi ni binadamu kama ninyi. Nikamwambia kwa hiyo mnaamini? Mnakumbuka niwaambia mnaamini? Mnaamini mkifika kalamu ya watu hiyo kama sio ya kwako nitairudisha. Mnaamini mkitoka hapa mnapata mtoto? Tunaamini. Kaambia basi kesi imeisha. Ikabidi niwafanyie kamarriage kadogo. Nakumbuka kabisa kila mmoja akamshika mwenzake, alafu nikawaambia wape mtoto. Nikamwambia chukueni mtoto kama mlivyoamini. Hatukuonana nao, walikuja kuniletea shuhuda kwamba mtoto ameshabisha hodi, yuko tumboni. Nikasema huyo ndio Mungu tunayefanya kazi naye. Kwa hiyo weka chumba, weka na nafasi. Inawezekana umehangaika peke yako kwa ajili ya jeuri. Kweli wewe ni muombaji, lakini je, umewahi kutoa nafasi? Umewahi kujenga chumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu? Kwamba hebu tumwekee nafasi. Mungu alizuia huyo mama asipate mtoto mpaka aweke chumba na mtumishi wa Mungu aje. Na tena alikuwa anapita pale analala kwao, baadaye akaona tujenge na kujenga. Ikafika mahali, jamani, nataka niwaambie miujiza yetu iko kwetu wenyewe. Sijui kama unanielewa. Miujiza ya Mungu iko kwako mwenyewe. Unatembeaje na Mungu? Unatiije sauti ya Roho Mtakatifu? Unatimizaje ahadi zako? Unafanyaje yale Mungu anakuagiza? Muujiza wako uko hapo. Na kwa taarifa yako, ukifanya hivyo, Mungu ametangulia kukuandalia kilicho bora zaidi ya yote. Hebu malizia hapo kamstari, twende tumshukuru Mungu. Anasema, akasema Bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, hiyo ondoa, twende juu. Yule mwanamke akafanya nini? Si useme kwa nguvu. Yule mwanamke akafanya nini? Akachukua mimba hivi hivi, akafanyaje? Akazaa mtoto mume. Wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Pigia Yesu makofi. Tunapokuja kwa habari ya Mungu, sio dini hapa. Tunaongea vitu halisi na vinafanyika. Wewe tu unachelewa. Nataka nikutie moyo, na naona watu wa kanisa hili, jamani, Mungu ametuandalia. Hebu turudi katika andiko letu 11. Na twende tusimame tumwamini Bwana. Na naomba hata usiombe, Mungu akishasema amesema. Naomba wewe mshukuru Mungu kwa hilo neno. Hebu rudi pale. Kwa kuwa, tuseme kwa kuwa Mungu ametangulia, acha ile alikuwa, ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Tuanze tena, kwa kuwa. Sauti hiyo haitoshi. Mna imani kweli? Hebu simama wote kwa miguu. Mseme kwa sauti. Mnasema wewe una microphone, lakini nyie mko wengi. Ongezeni sauti kabisa. Kwa kuwa Mungu ametangulia. Ametangulia wapi? Ametangulia wapi? 2026. Wangapi wanajua Mungu tunayemwabudu ni wa milele? Ukitaja umilele maana yake huku ameishi na kule tunakoenda. Wangapi wanaamini Mungu wetu ameshaiishi 2026? Haleluya, haleluya. Ametutangulia, hajatutangulia? Ametutangulia, hajatutangulia? Yesu akawaambia wanafunzi, nimewatangulia kwenda wapi? Kabla hamjafika Galilaya mtanikuta nipo. Na kweli walimkuta yupo.
Mwisho. Anaona mwisho kabla ya mwanzo. Ndivyo Mungu wetu. Nani anaamini hivyo? Huyu ni Mungu wa milele. Hiyo haitoshi, lakini pia hajatangulia hivi hivi, ameniwekea mimi. Yaani mimi naongea, hakika nimewekewa jambo bora. Sijajua ni la namna gani, lakini praise the Lord. Mungu ninayemtumikia sio mwongo. Kuna jambo bora. Inawezekana sio cheo, inawezekana sio fedha, lakini sina mwana na Mungu anajua sina, ameniwekea msimu kama huu nitapokea. Amekuwekea msimu kama huu utapokea. Mama umewekewa, baba umewekewa, kijana umewekewa. Hebu mwamini Mungu, mwamini Mungu, mpigie makofi na vigelegele. Nilikuwa namuona mzee Yona mshirika mwenzangu na mama Amani, wale washirika wa zamani zamani wa miaka ya 80. Tulikuwa tunaimba mzee Yona, utanikubalia. Mkono wa Bwana umenitangulia, mkono wa Bwana umenitangulia, mkono wa Bwana umenitangulia, ni kweli kweli umenitangulia. Mkono wa Bwana, haya, mkono wa Bwana umenitangulia. Kama unaamini imba, mkono wa Bwana umenitangulia, ni kweli kweli umenitangulia. Imba uweza, uweza wa Bwana. 26 isiyo ya kawaida. Uweza. Mpaka tunaimba wimbo ya zamani. Haya, uweza wa Bwana umenitangulia, ni kweli kweli. Wanaotaka baraka imba. Baraka za Bwana zimenitangulia, baraka za Bwana zimenitangulia, baraka za Bwana utazikuta tu. Ni kweli kweli kweli. Muujiza, muujiza wa Bwana umenitangulia, muujiza wa Bwana umenitangulia, muujiza wa Bwana umenitangulia, ni kweli kweli umenitangulia. Jamani, sipige hata makofi. Nikufundishe neno, nikufundishe neno, nikufundishe neno. Mshukuru Mungu kwamba uchaguzi wake ni bora kwako. Mwambie asante kwa sababu umeniwekea jambo bora. Acha kutaja taja hayo, unataja mavitu madogo. Haya ya. Nani ana imani ninachomwambia? Baba yako ana surprise kwako. Kuna jambo jema na bora amekuandalia. Wewe acha kufikiri fikiri, mshukuru Bwana. Hebu inua mikono, mshukuru Bwana maana ametangulia. Mama, umewekewa jambo jema. Hatujui utalipamia Februari au utalipamia Agasti, lakini kuna jambo bora. Kama unaamini neno la Mungu, anza kumwambia asante Baba, mimi ninakuamini. Anza kumshukuru kwa imani, mwambie Baba, ninaamini hilo ni bora kuliko maombi na mahitaji ya siku 40. Baba ametangulia kutuwekea, Baba ametangulia kutuwekea neno bora, Baba ametangulia kutuwekea muujiza safi, Baba ametutangulia, Baba ametutangulia. Endelea, endelea. Naona kuna wanaokata tamaa, wanaona haiwezekani. Mungu anakujua sana. Liko jema, liko jema. 2026 mwakani tarehe 1 utakuwa umelikumbatia. Mwambie asante Labda ni utani. Sisi tumeona Mungu akitutendea mengi. Mungu ametenda miujiza. Sina muda wa kufunguka hapa nikiwaambia Mungu amenitendea miujiza tangu nimetoka Israeli. Nashangaa. Chagua Mungu wa Israeli awe Mungu wako wa kukubariki kabisa kabisa. Yaani familia yangu ndio nimewashuhudia mpaka nalia. Mimi sijawahi kuona vitu vya namna hii. Mungu wa Israeli ni Mungu wa kweli na ndiye Mungu tunayemwabudu katika kanisa hili. Inua sadaka yako. Yes. Baba, tunakushukuru kwa ibada ya mwaka. Mimi ni nani na hawa watu nilio nao ni nani hata tuweze kutoa sadaka hii? Ni mioyo yetu, ni shukurani zetu kwa kadiri ulivyotufanikisha. Baba, umetulinda 2025 na tumeimaliza jana. Tunaingia mwaka 2026, mwaka ambao wewe umeuishi, lakini sisi ni wageni na hata hatujui yaliyo mbele yetu ni mambo gani. Tunakushukuru kwa sababu tumekuamini Mungu utatupa kilicho bora, lakini zaidi sana tumeomba tuishi wote mpaka tuvuke salama, na mwaka 2027 tarehe kama ya leo, kama tulivyokumbatia bahasha hizi, kila mmoja atakumbatia kilicho bora, kilichotoka kwako, zawadi iliyotoka kwako ambayo umetuchagulia wewe. Unajua saizi ya mioyo yetu, unaweza kutuchagulia, na tukivikwa kinachotoka kwako, kila mmoja atajua hiki kimetoka kwa Baba. Baba, hebu inua bahasha yako tafadhali. Baba, tunaomba tukuamini, tunatoa sadaka hii kutoka katika mioyo yetu, furaha na shukurani. Hatununui baraka kwako, maana wewe umetangulia kutuwekea hata kabla hatujaomba ulituwekea, hata kabla hatujaumbwa ulituwekea pumzi ya oksijeni, ukatupa wazazi wakatulinda na kututunza. Leo tumekuja na shukurani. Haleluya! Unaweza kumshukuru Mungu. Naomba mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Baba, nataka sadaka hii iwe shukurani na mbegu ya mwanzo wa mwaka. Najua utafanya mambo mengi ya ajabu. Natuliza nafsi yangu kwako kwamba wewe hudanganyi. Umetangulia kutuwekea jambo jema, umetangulia kuwekea kanisa letu, umetangulia kuwekea wababa wamama, umetangulia kuwekea vijana, umetangulia mpaka na watoto wetu, umetangulia kutuwekea baraka. Sifa na heshima ni kwako katika jina la Yesu, amen. Amina. Karibuni tukae tu. Karibuni kwaya, si ndio? Karibuni kwaya, tuimbe, tutoe sadaka, tutakiane tu heri ya mwaka, twende nyumbani. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Tutaandika pale Mungu ametangulia mwaka huu 2026 kutuwekea kitu gani jamani? Kilicho bora. Andika mahali pale, na tukipata nafasi, naomba watumishi pambaneni, tukipata nafasi Jumapili tukute hicho kibao kimewekwa. Hiyo imepita, agano hilo limepita, tunataka tuweke jambo lingine, na naomba please usifanye utani. Mwamini Mungu kuanzia sala yako ya jioni, mwambie asante. Usiombe kwa sababu kwani umejua amekuwekea nini. Wewe mwambie Mungu asante.